Jamani, hapa ndio tumefika, lakini hapa ni kituo cha kwanza, bado tunaendelea. Kitu kikubwa ninachotaka kuwasihi tu ni kuwa na umakini. Huku ni porini, kuna wadudu wengi, hususan nyoka na Na pia kuna wanyama wakali, lakini hawadhuru zaidi, hawana matatizo sana. Kitu kikubwa, mmoja wapo atakapomwona mnyama basi amfahamishe mwenzake, na atakayefahamishwa basi asije kapaniki sana. Sawa? Ni kuzingatia ambayo tumeelezwa ili tufanikiwe na lengo lililotuleta huko porini. Sawa?
Sawa sawa.
Sawa, sawa vijana wangu.
Sawa sawa.
Jamani, ndugu zangu, twashukuru tumefika salama. Kinachohitajika tufuate kile kilichotuleta, tuchukue elimu yetu ya huku tupeleke kwa wenzetu. Tutaona vitu vingi, vituko vidogo vidogo na nini, ndo tutajifunza pale. Alafu tuchukue aliyoongea bwana, tuwe na tahadhari wote, tu watu wakubwa hapa, tuelewe hilo. Tunakwenda kule tunajifunza, tunachukua elimu tulioifuata tunaipeleka kuwasomesha na wenzetu tuliowaacha kule.
Kuna nini? Mbona umekuja kujitenga huku peke yako?
Maimuna, hivi wewe na Masauti ni nani kwako?
Ni mtu tu wa kawaida.
Hivi yale tuliyoyapanga tulikuwa tunaigiza au ilikuwa ni ahadi ya kweli?
Unamaanisha nini?
Yaani upo karibu sana na Masauti, ni nani?
Sijamaanisha hivyo. Ila kumbuka huku tuna vitu ambavyo tumefuata huku. Hatujakuja kukaa huku, tumekuja kutembea.
Lakini hakuna kitu kizuri kama kuzingatia ahadi. Tumeahidiana vitu vingi sana. Na isitoshe, ungekuwa na urafiki na yaani ungekuwa na ukaribu na mwanamke, mimi nisingesema chochote. Ila Masauti ni mwanaume, lazima mimi nipate hofu.
Lakini huku kumbuka hatujakuja kukaa. Kuna vitu tumefuata huku kuja kuangalia. Sio unaponiambia nakaa na yeye mara ngapi? Sikuelewi.
Hivi Masauti tumekuja naye au tumemkuta huko?
Tumekuja naye.
Sasa anapataje ushujaa wa kujua kila kitu huko anakuelekeza?
Basi sawa. Hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Masauti.
Kipo.
Hamna, sasa mimi si ndio nakwambia. Na sio
Hivi kwa siku unakutana mimi mara ngapi?
Tumekutana ni mara moja tu, lakini muda wote daily upo na Masauti. Yeye ni nani kwako? Maimuna. Maimuna.
Ah, basi tufanye maisha. Nisamehe.
Kwamba siku zote mtu akiomba msamaha anajua kwamba kosa lake alilofanya. Umekosea, si ndio?
Umeforce mimi nijue kosa langu?
Mimi nimeforce.
Ndio.
Sawa, ondoka.
Tufanye maisha basi.
Ondoka basi. Mimi si nimekuforce, sawa, ondoka. Ondoka zako. Unasubiri nini sasa? Na umekuja hapa kufanya nini? Niache kama nilivyo.
Usifanye hivyo.
Mimi ni mwanaume pia naumia, sawa eh? Tumepanga mangapi? Tumepanga mangapi?
Nishakwambia nisamehe.
Je, mimi wanawake siwaoni? Mbona mimi sina tamaa?
Nisamehe basi, nisamehe.
Sawa, nimekusamehe. Ila punguza ujinga. Huo ni ujinga. Chochote unachotaka niambie mimi. Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Bob Chazi.
Niambie mzee wangu.
Umemuona kijana huyo? Huyu anaitwa Masauti.
Huyu
Huyo ni kijana wangu ambaye nimepiga naye dili nyingi tu.
sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye huu mchongo wetu ambao umetuleta huko, huyo pia nimemhusisha. Yuko huyo na kuna paka jeupe kama umemuona, kuna kijana fulani kavaa koti la jinzi. Yule umemuona pale?
Mzee nimemwona pale.
Yule mrefu yule. Kwa hiyo hao hawana shida. Nimeamua kuwashirikisha kwenye hii issue. Ndio maana nimekuita hapa ili umueleze kuhusiana na milango ya kazi.
Unajua mimi nilikuchagua wewe kwa kuona kwamba kwanza mwaminifu, alafu ni kijana. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kama umemchagua kijana mwenzako kama huyu na kama unavyozungumza kuna mwingine, mimi ninachokitaka ni kuwa na umakini tu.
Hilo halina shida.
Hili jambo ni siri. Sawa. Ninataka uaminifu. Kwa hiyo kijana, kama ulivyochaguliwa na mwenzako, hili jambo linatakiwa umakini na linakuwa ni siri.
Ndio.
Sawa.
Hilo ondoa shaka, kazi itafanyika pasipokuwa na tabu yoyote.
Sawa.
Na pia ninachopenda kwenye kazi, tuwe na ukweli, tusiwe na uongo na tusiwe na mabadiliko.
Mzee, labda nimkate kauli. Kama nilivyokuambia, huyo ni kijana wangu wa muda mrefu. Sio kazi ya kwanza nimefanya naye. Kwa hivyo huyo ni mwaminifu kuliko, yani namwamini kuliko ninavyojiamini mimi. Kwa hilo sio na wasiwasi nalo kabisa.
Na mimi nawategemea.
Hilo halina shida. Namwamini huyo.
Nawategemea sana.
Tumekaa sasa masaa 8 ya siku, tumefika sasa masaa mangapi?
Baba wewe ni mtoto wa kiume baba, kaza. Watoto wa kike wasemeje?
Unajua huko? Tunaenda pale juu.
Semboko. Changamka basi, mtoto unatuacha kule.
Maimuna, wewe unahofia nini? Wache waende, huu msitu wote mimi master unaujua vizuri huu msitu huu.
Paka jeupe.
Ndio.
Umeona hapa? Hapa ndio mwisho unapoona, ndio mwisho wa mashamba. Huko tunakwenda kote ni msitu. Wanangu mimi nimetoa mjini kwa sababu lengo hili moja ni kazi. Mimi sitaki kumbwela, nampeleka porini kwa ajili ya kazi. Kwa hivyo tukiingia huko msituni, tukifika kwenye eneo la tukio tukiona mzigo tu, tunachukua mzigo tunaondoka. Hakuna mbwa yoyote anaweza kutuambia kitu kwa sababu mimi wote na wamudu hao. Hawa watoto wadogo mnajua. Kwa hiyo Masauti, mimi ndo nakujua zaidi kuliko yule paka jeupe yule.
Mimi nishakuelewa. Ondoa shaka na tutaenda kwenye kazi. Tutafanya kazi vile inavyotakiwa. Na tunapofika eneo la tukio, tunapofanya kazi, tukitoka, naomba uniaminishe kwamba hautaweza kunigeuka hata mara moja.
Masauti, wewe sio mara kwanza kufanya kazi na mimi. Yaani mimi hapa sasa hivi nina wasiwasi na huyu paka jeupe. Kwa sababu mimi sina muda mrefu naye kwenye kazi. Mimi nakujua wewe.
Unajua kuhusu hizi kazi mimi nazijua vizuri sana. Ila kuhusu hizi kazi mnaweza mkafanya mchongo fresh, alafu baadaye mnapofaitisha ule mchongo, baadaye kuna kuwepo na mabadiliko. Ila mimi ninavyojiamini, mimi ninavyojikubali, Masauti, nadhani wewe sio mgeni na mimi.
Paka jeupe, sikiliza nikwambie. Ili jambo la kugeukana na mnalizungumzia sana hapa. Masauti, wewe unanijua vizuri bwana. Sio kazi moja tumefanya. Hebu mwelekeze huyu mwenzako.
Mimi nimeshakuelewa. Mimi niko free na kazi, ila haina shaka. Na ndio maana nikaja na paka jeupe. Namwamini sana kwenye kazi zangu. Na ndio maana nikamchukua huyu, nikamuunganisha na mimi pamoja na wewe.
Sawa sawa.
Nikakubaliana na kauli zako, tumeamua kuja. Kama ulivyoongea, eti zetu sisi ni feki. Kwa hiyo hilo halina shaka. Sisi tupo juu ya mgongo wako na tutakusikiliza wewe mpaka kwenye eneo letu la kazi, tutafanya kazi bila wasiwasi.
Oya Masauti.
Ndiyo mkubwa.
Mimi mzee baba, mbona mimi najikubali? Huyu Masauti yeye mwenyewe ndio ananijua vilivyo. Uongo mzee baba?
Hivi kusumia hata kujichekesha. Masauti. Masauti, nilikuwa nakuchukia tangu tunaanza safari. Hivi wewe hujui kama huyu ndio wangu?
Semboko, simaanishi kwamba kukaa naye huyu mimi ni mpenzi wangu. Umenielewa?
Hivi ulishawahi kukaa na mwanamke mwingine isipokuwa huyu? Kila siku unakuwa na huyu, unamwelekeza nini? Wewe ni mjuzi wa msitu.
Semboko, usinipande kichwani.
Wewe ni nani? Kila siku nakaa na huyu. Kwa hiyo huyu mimi ni kazi yangu na watu wote wanajua kama huyu demu wangu. Wewe unatembea nini?
Semboko! Semboko!
Usiniambie chochote.
Sikiliza Semboko!
Utaniambia nini? Huyu mimi ni demu wangu. Inaniuma. Wewe usije na wako. Tafuta wako. Unaniambia nini? Wangu anatembea demu wangu. Mara tatu. Anafeli. Unafeli. Kwani usije na wako?
Mimi sina demu.
Kwani usije na wako? Tafuta wako.
Sina shida demu.
Hii ni mara ngapi?
Sikiza Semboko.
Kuna nini hapa? Acheni ujinga. Twendeni huko.
Sauti baba unazingua.
Jamani, hichi ndicho kilichotuleta. Hatukuletwa na mapenzi hapa, tumekuja kusoma hapa. Mnaniharibia CV yangu. Kwani nini kinachokuwa kinaletwa hapa? Mapenzi, mapenzi kitu gani? Mapenzi, mapenzi kitu gani? Au basi hii safari turudini tuwe tumeshafika. Maki tunapoteza muda wetu bure tu. Tunapoteza muda bure tu. Tumetoka majumbani kwetu tumekuja kusoma, eh? Tusifate tulichokisoma, tufate vitu vingine. Angalieni sana jamani, ndugu zangu. Tukumbuke tulikotoka. Tumetoka mbali, tumekuja huku kuja kusoma. Semboko, umenielewa? Haya, amka. Masauti, njoo.
Huko.
Nini?
Huko. Huko.
Nini?
Huko.
Uko wapi?
Huko.
Uko wapi?
Huko. Huko.
Mwansada, huyu binti nilikuwa natoka kwenye kuni na mzigo wangu wa kuni, nikamkuta yuko kwenye mazingira magumu sana, yaani mpaka huruma yani.
Kwanza nataka kujua ulimwokotea wapi?
Kule kwenye msitu wa Mwenye Ngome.
Mwenye Ngome? Ulifuata nini?
Bibi.
Basi.
Bibi, nashukuru sana. Asante sana kwa msaada wako.
Mmekosea wajukuu zangu. Kwa nini mlivyokuja msingetafuta wenyewe? Hivi unafahamu kama Mwenye Ngome ni mume wangu?
Bibi, tusaidie basi. Bibi, naomba tusaidie bibi yangu tafadhali. Hata sijui wenzangu wako wapi mpaka sasa hivi.
Ni sawa, nitawasaidia. Lakini yatatufika makubwa sana. Kwa vile mzimu wa Mwenye Ngome ni mzimu mkubwa. Hivi ninavyoongea yeye anatusikia.
Bibi, basi naomba tusaidie bibi. Unajua tumekuja wengi sana, sioni wenzangu mpaka sasa hivi.
Sawa, nitakusaidia.
Hodi! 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 Hodi!
Karibu. Nina shida gani?
Kuna watu wameingia bila ruhusa. Naomba uwasaidie.
Ondokeni! Sina msaada na nyie. Nimesema ondokeni!
Naomba mnisaidie. Mimi ni mwenzenu. Ni mke wa mzee Mwenye Ngome.
Nendeni, jambo lenu limeisha.